Years, alafu tena unashinda pale una force na demu hayuko hapo.
Ah!
Hayuko hapo. Sasa hizi alikuwa in love na mimi. Sasa na pretend mwana wazimu. Then what next? Kumbukeni Shiba ni mjamzito. Then what will happen? Father atakuwa ni nani? Accusation Steve, my own brother. Na sitaruhusu hata kidogo. Hata kidogo. Sitairuhusu.
You want to say that you want again now to stop marriage ya Steve na Shiba if Shiba will ever come to be back awe sawa.
I will stop that. Exactly. Na watu wanasema that Steve akiona Shiba akiona Steve atarudi normal.
What?
Mimi mwenyewe napeleka Steve kwa kina Shiba. That is why nilimwambia kama basi ni mwenda mzito. So called mwenda mzito. Kama basi ni mwenda wazimu, aanze kukua mwenda wazimu saa hii. Because ile time tutaenda pale, haki ya nani? Haki ya nani?
Ah!
Trust me.
Ah!
Nilikwambia I'm tired of games, I'm tired of trickeries, cooking stories and everything. I just want the fact and justice to happen, nothing else.
Ah!
Got my point.
The activation code.
The activation code, it has to be activated through mapenzi. As in, akuwe in love. Unajua hii kitu ilikuwa ina limit mapenzi. But kumbe mapenzi ndio ilikuwa the only thing, the only option. Umenipata? Kumbukeni pale kwa before you activate nilisema 1987
Hello, pokea simu inakiriza. Hello, uhali gani nakuuliza mama, habari gani mimi nasikia baby, ahadi zangu ndazijatimia, nang'ang'ana kimziki la sijafika, leo kesho unitegeza muitafika, tia moyo foleni ndefu mda utafika, usije ukate tamaa baby nitafika.
We niombe hali yangu iwe sawa, usigome we swali niwe sawa. We niombe hali yangu iwe sawa, ila usigome we swali niwe sawa.
Sema kweli, safari hii tulikoanzia ni mbali, kiangazi, masika, mawingu kubadili hali. Nikiteleza sijaanguka, nishikilie tupambane na hali.
Nime take over because kuna vitu nilikuwa naweka hivyo vitu shughuli shughuli, unaona? Then I had a hardware hapo chini. Umeona? So lazima wangetoa hiyo hardware nitafutie place town at least iendelee. Umenipata? But I had to kurudisha hizo vitu. Sitaki place nafika na matope. And since nilisikia that hii mali iliobtainiwa through kifo, sitaki hiyo spirit ni out. Sitaki kupakwa matope hata kidogo sana. That is why I'm so keen na nilisema I have to return everything. Everything. Na because watu wamekuja pale, wengine wanipigia simu wananiambia, "Yuzi, ulisema unarudisha nyumba, hujarudisha." Nilirudisha. Go to Jane Mo TV, go watch that video. I'm actually on the thumbnail. Go watch and I'll prove that I returned the Kikuyu one. But the Runda one bado sijarudisha because iko na process. Imejaa client msee.
Mbona una divert attention use?
Which attention?
Why are you claiming back the dowry? 2.5 million, as you say.
Exactly. Because mi sina msichana, ni nini yao nimeenda nayo niwapatie? Nothing. Hakuna kitu nimeenda nayo. Mimi ndo nilipeleka mali pale. Mimi hata siwaitishi mbuzi and something. I just want my money and everything. As in, juu msichana sijaenda naye zenye washakula me that one I'm not into that.
Ngoja kidogo. Have you yet liked this video? Like, we are giving a 30-second break. Like, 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 yeah. Nangoja mlike ndo tuendelee. Like, like, like the video, like the video. Umemaliza ku like, like, yeah, like, click the like button. Click, click, click. Like, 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 like. Umemaliza? Like, yeah, like, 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 so that you can continue. Yeah, I can see the views are up. I can see we are so many watching live. We are so many people watching live. Yeah, continue liking the video. Like, like, like. Unlock the likes. Unlock, unlock, unlock. Unlock, unlock, unlock. Are we set? Tuko sawa? Director likes zimeenda? Like, yeah, like, like, like. Like so that you can go to subscribe. Subscribe now. Subscribe, subscribe, subscribe. I can see we are so many watching who are not subscribed. Yeah, finya to your subscribe button. Finya, finya ndo so that you can continue. Finya, umemaliza kufinya? Yeah, click it, click. Subscribe button. Mafinya notification, tuko sawa? Tuko sawa? Tuko sawa? Ah, tuendelee. Yuzi.
Yes.
There is something yenye ulikuja hapa ukatuguzia
Which one?
kuhusu the activation code.
Oh.
First, I want to ask you this question. Was the ring, the magical ring that Maxwell alikuja nayo hapa, was it the original magic ring?
No.
Use it first.
Ulikuwa umeona the original magic ring?
Exactly.
Ulikuwa umeiona?
Niliona kwa Maxwell.
Haya, was this yenye Maxwell alikuja nayo?
Hata I think there's some pictures nilikuwa nimechukua that ancient stuff because alikuwa imeweka kama kwa safe.
Huh? Aha.
Kama unajua hizi vitu za kitambo kuna venye you preserve them.
Aha.
So ilikuwa imeweka like kama kwa safe, kitu kama hiyo. Umeona? I think I have to release that photo because Yeah, I have it.
You have it.
I have it.
You have the photo of the original magical ring.
Yeah. I have it.
Na
Na pia penye imewekwa actually that ka safe and stuff because inakaa kitu ya kitambo sana. Inakaa ni kama kambao as in
I went na nikaangalia hiyo video tena. Na hiyo magical ring, ai!
No. Hiyo hata time yenye ulienda kuvuruga pale ukafinywa kidogo, of which huku admit ulifinywa, ya huku admit ile time ulitoka ukiwa na Maxwell hapa hivi, watu wakashangaa what happened. That time that thing ilikuwa so, unajua kitu ancient, hiyo ni kitu ya juzi, hiyo ni mabati. Si kama unakumbuka ile Let me tell you something.
Do you want to mean that Maxwell want to divert attention?
Nilikwambia Maxwell mimi namjua in and out. He's a smart guy. Ni mtu ako na akili, mtu wangu. Umenipata? So pale hivyo sijui kama unakumbuka wakati mwenye Steve alikuwa anaproposia Shiba. He came with the real ring. Umenipata? Alikuja with the original one. Na haikuwa inakaa hivi. These are the other place alikosea ni si tuiseme kupaka rangi ama whatever ndio ikae the same. Hapa hivi alianguka mtihani. But I myself because unajua kitu moja, hizi information zinapeana out of evidence. Ni vitu tumekaa chini tukajuana na sisi tulimaliza story yetu na yeye na tukamaliza kabisa. So it is my life. Maisha ni yangu sasa. So kama basi na mimi nilisema lazima nimshukishe kwa ballot. Lazima nita make sure that justice shall happen. That is why I'm not afraid of anything because hawezi nifikia. Maxwell hawezi nifikia, hawezi nifanyia anything because we have a history. We have a story. That is why it is so much difficult yeye kunipata. Umenipata Stano? Hawezi nipata na hawezi niguza. So kitu anajaribu saa hii ni mimi nitulie. Iache story ni go back to work na yeye, of which mimi sitaki. Na nilimaliza story yake yote na live on my show I said that and nika prove to the audience. So mimi hakuna kitu isipokuwa that house. Hiyo nyumba tu ndio nilitaka kurudi.
You stop diverting attention.
Which attention?
Magical ring, was it the original ring?
That was not the original. Haiko the original one. No. Ebu go back to your videos when Steve proposed. Go watch that video. That was the original ring. That was the magic one.
The original magical ring.
Exactly. That was the one. Hii ya saa hii ni kiburi.
Ah!
Hii ya saa hii wachana nayo. Wachana nayo. Wachana nayo. You don't know Maxwell. You don't know him. Hii hata saa hii ulijaribu kupotea nayo, alikushika because to prove that that was the same and it was the main. But nikwambia mimi siropokangwi. Na kujanga nasema kitu with evidence. Umenipata? So I had to go back to pale archives. Nikaangalia, nika zoom in because unajua pia that time akitoa that pete, sikuwa nashikanisha dot. Sikuwa nashikanisha dots. And that is why mazee nilikuwa hadi nilikuwa afraid but ndani ndani tu. Unaona ile kuficha white, because sikuwa nataka kumuonesha na muogopa, of which mimi sikuwa namuogopa. I was afraid of the consequences of that thing. Umenipata? So pale hivyo nilienda pale archives, nika watch that previous video full yote. Then nikaenda pale nikatoa hizo pictures. Nikazoom, nikajaribu kushikanisha dots. Actually nilizitoa nikazipost kwa ukuta because I wanted to make sure that hii pete na hii are they the same. Hapo ndipo nilijua they are not even the same, hata hazikaribiani hata kidogo. Ziko tofauti sana. That is hapo nikashikanisha dot nikaona Maxwell, if he is capable of doing this, then still he's capable of doing this. And since we mwenyewe hujaiona na hukuwahi jua, hata kama uliona pale hukushikanisha dot, that is why he had to come with it hapa na to prove you that that is the magical ring.
Wait a bit.
Yes.
That was not the original magical ring.
That was not the original one.
And why was it ilikuwa inawaka?
Kuwaka, okay, yes, unajua, okay, siwezi kuwa specific as in with good details about that thing because pia mimi niliona inawaka, ina shine, as in ina grow, inaitwa ku grow, yeah? Ina change colors like that, huh? But according to how Maxwell is, I think this is technology. Nafikiri hii ni technology hii. Because yes, hata mimi pete, mimi ndio maana nakwambia I had to go back to archives. Lazima ningerudi pale nyuma nishikanishe dot ndio nikuje pale kwa meza. Niziweke pale nishikanishe dot nione which is which. Unanipata? So hapa hivyo niliona hii pete maze ina change colors.
Yani it is not the, yes, ina change. Sasa hata hatuwezi elewa. Aja Maxwell, Maxwell. Unajua Maxwell ni kama mchawi, huwezi elewa. Yana tu ina change color. Mara sijui ni pink sometimes. I even had to kuchukua that part of the video hapo hivyo ukiwa umeishika pete na time ulikuwa una reflect. Ilibidi tu nikaeke mahali save. But I'll come with full details about it. But that is not the original one. Maxwell hakuna venye anaweza kuja.
Okay, Maxwell amepata the original pete.
Sorry?
The original magical ring imepatikana.
It is on process due to the activation thing.
So do you want to mean that Maxwell alikuwa amepanga game yake mzuri?
Hana.
He wanted to divert attention ndo amemaliza ile.
Hana. Exactly. Hiyo ni game yake alicheza fiti.
Ah?
Hiyo ni game yake alicheza fiti.
What?
Hana kitu.
Ah?
Hana. Trust me. Hana. Na akikuja pale hivyo ulisikia the first thing yenye alifanya, Doreen not to marry Steve. Final. Unakumbuka? Did he say that? Tulikuwa naye hapa. Alisema hivyo. Nilikwambia the only link yenye hii pete inaweza patikana ni through Steve kukuwa in love ile ukweli. And since Steve is so much into Shiba, the so-called Shiba, lazima angeachanisha hii wedding. Unajua akifanya from the word go, alikuwa anafikiria that the accusation of Shiba's kid ni wake. Sorry, Doreen's kid ni wa? DNA ikakuja pale ikatoka. Mtoto si wa Steve, si wa Steve.
Ah?
Tukajua ukweli mtoto ni wake. Umenipata Stano? Tukajua ukweli mtoto ni wa so-called Maxwell. Umenipata? So pale hivyo ilikuwa because Steve alikuwa ashaamua kupenda Doreen because of that kid. Because Steve is afraid of, okay, hataki mtoto wake aumie ama ateseke. Umenipata? So alikuwa too much in love, akajua hapa hivi game itaingiana. Steve akipenda Doreen, then to nimforce away Doreen according to my conditions, then the activation will exist because Steve ndiye alikuwa the root of this thing. Amekaa nayo for years. Umenipata? So alikuwa anajua Doreen akiolewa na Steve, kwisha. That is the best shortest way kumpata. But since DNA ilikuja pale kwa meza na ikasema that mtoto si wa Steve, sorry, si wa Steve. Na sisi tukajua ukweli that mtoto ni wa Maxwell. He is the baby daddy of Doreen's kid. Akaona haiwezi, akacut short. Akasema, "Doreen, you don't have to marry Steve na hautamuolea." Because hata huku sikia vile alikuwa hapa hivi anasema, "Doreen, hata nikisema nataka kukuoa sasa naweza kuoa." Sijui kama watu walisikiza kwa makini. Shikanisha dots tano, tulikuwa naye hapa hivi akisema hivyo. Sijui kama wanakumbuka. Na akasema that, "Doreen, mimi hata ukitaka nikuoe saa hii naweza kuoa." Reason being, the game is between these three people, Maxwell, Shiba and Doreen. And that is why inakuanga watu ni judge wakisema that sijai accept that nakuanga na sister. Sikatai, my mom said I have a sister. Na sikukataa. Na nikamsikiza my mom.
And I think today we need to call your mom. We need to call her live.
Yeah?
Endelea na story yako.
So ndo nakwambia, sorry, what was I? I was explaining. Oh, yeah. So ndo nakwambia pale hivyo alikuwa the only link through this love. Because Steve ashajipa. Na ukumbuke kitambo Steve mapenzi hajaishikanisha dot. Hajaishikanisha dot hata kidogo. That is why mimi nikishoot my shot ni abio ni mimi ni mbaya. Unachukuanga bibi wenyewe, huwezi tafuta wako. Hakuwa anashikanisha. But saa hii Steve ashafunguka macho. He has to convince so that to love back. And the only option, akipenda Doreen, nikwambia reason ilikuwa akipenda Doreen amuoe Lynn, that is the only option. But saa hii Steve was too much to Shiba. That is why Maxwell alikatiza wedding ya Doreen na Steve.
Ah!
Because roho ya Steve haiko kwa Doreen.
What?
Steve alikuwa anampenda ndo obtain ile mali yake. Umenipata swali, umenipata Steve ananistano. So roho iko kwa Shiba. Iko kwa Shiba, and trust me, when Maxwell will come back, he's going to say that Steve has to marry Shiba. And I won't allow that myself. Sitairuhusu hata kidogo.
Hautaruhusu Steve aoe Shiba.
Sitaruhusu hata kidogo. Because this is a game.
Wait a bit, hautaruhusu Steve aoe Shiba.
Sitaruhusu.
Why?
Sai hata Steve hata alirudi kwa yule Sharon wake wa kitambo. Hata betaende huko.
Kwa nini?
Sitaruhusu hata kidogo sana.
Use, wait a bit. Steve loves Shiba.
Yes, he does.
The real Shiba loves Steve.
He should open his own eyes.
The real Shiba loves Steve.
Yeah, nampenda.
And why say you won't allow Steve aoe Shiba?
Sikatai. Sitaruhusu hata kidogo. Because we are tired of these trickery things. We are tired of these games.
Huh?
Tumechoka. Unawezaje kaa kwa msichana for sijui how many years, alafu tena unashinda pale una force na dema hayuko hapo.
Ah!
Hayuko hapo. Sasa hizi alikuwa in love na mimi. Sasa na pretend mwana wazimu. Then what next? Kumbukeni Shiba ni mjamzito. Then what will happen? Father atakuwa ni nani? Accusation Steve, my own brother. Na sitaruhusu hata kidogo. Hata kidogo. Sitairuhusu.
You want to say that you want again now to stop marriage ya Steve na Shiba if Shiba will ever come to be back awe sawa.
I will stop that. Exactly. Na watu wanasema that Steve akiona Shiba akiona Steve atarudi normal.
What?
Mimi mwenyewe napeleka Steve kwa kina Shiba. That is when nilimwambia kama basi ni mwenda mzito. So called mwenda mzito. Kama basi ni mwenda wazimu, aanze kukua mwenda wazimu saa hii. Because ile time tutaenda pale, haki ya nani? Haki ya nani?
Ah!
Trust me.
Ah!
Nilikwambia I'm tired of games, I'm tired of ticklish cooking stories and everything. I just want the fact and justice to happen, nothing else.
Ah!
Got my point?
The activation code.
The activation code, it has to be activated through mapenzi. As in, akuwe in love. Unajua hii kitu ilikuwa ina limit mapenzi. But kumbe mapenzi ndio ilikuwa the only thing, the only option. Umenipata? Kumbukeni pale kwa before you activate nilisema 1987 written encrypted pale ndani. Umenipata? Basi hii kitu nilikwambia this science, this is like ni kama powers ama whatever ama spiritual whatever, I don't know what it is. Sijui vile naweza ita. Umenipata? But hii kitu ndio inampatia mali. Steve saa hii akioa Shiba, sijui niseme aje, because Shiba wana Mark na Max. That is when niko against hii wedding. If at all Max anakuja aseme that Steve, you have to marry whom you love and Steve loves Shiba, itakuwa mbaya. Hii mali ya dunia tumekuja tukaipata. Umenipata? Hata plot tano umejenga tu juu umejitafutia. Umenipata? That is why nasema mali ni kitu itakuja na iende, but we are trying to save a life. Tuna save maisha.
Ah!
Umenipata? Steve ile akona mali ameachia huko home na title deed hiyo imekosekana through Maxwell ndio yako kwa gava. Hatuwezi ipata. Mbona tusishughulike na hiyo mali aende apate ajitafutie pale. Akona savings amejiwekea, si aende ajenge home. Si kumaanisha that mapenzi ndio ita solve all this. I'm tired of this. That is why if at all it happen, sitairuhusu hata kidogo.
Ah!
Hata kidogo. Sitairuhusu. I will make sure that I turn everybody down. I will make sure that justice will happen. I will make sure that tumekuja on the table na tumeshikanisha dots.
You say activation code ni mapenzi.
Mapenzi, that is the only thing. Because he was limited, but time alifunguka macho, ikumbukeni hii pete iko na vitu mingi behind it.
Ah?
Umenipata? So you even told me that with the so-called DCI mlienda kwa pastor. Na nikamwambia that very many, exactly, sijakataa, very powerful.
Watatu kwanza, very powerful.
But you don't know if they are powerful with their own powers. Umenipata? Very many are called, but very few are chosen. So hata ukienda kwa yule pastor, be wise. Be wise. Trust in the Lord always. Amini Mungu.
You see, you know one thing that we are always fearing about you. Wewe si mtu wa kueleweka.
Niliwaambia,
Today you will be hot, tomorrow you will be cold. The other day utakuwa warm.
nilikwambia,
Wait a bit. Should we trust you? This question I'm asking you for the last time. Should we trust you?
ndio nakwambia hivi Stano, na nimekuambia with the open mind that mimi decision ya mtu kunieko either could trust me or not. Umenipata? What I'm doing now, I just put in my action on the table. So if you're out there, whether utani trust, whether utani trust, that is on you. I don't care about that. Umenipata? But the justice and I'm working on, it has to happen. I have to stop vile vitu zinapinga na lazima nitaweka hii justice kwa meza, trust me. Umenipata? So the others, whether utani trust, whether you won't, I don't care. But muhimu ni tukuje hapa tushikanishe dots. Those few people who are with me, die hands, wenye wapitwi na kila kitu ama wanashughulika na about all this, hao ndio watu wetu. Hawa watakuja na waende, but the truth will still remain and justice has to happen. So I don't have to tell you to trust me. That is not my job. My job is to bring justice to the table. So kama ile ukweli itakuja nayo pale kwa meza itakuconvince to trust me, well and good. You're welcome. That is the point.
Ah! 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 I think Uganda and DCI have to be here first. I don't know why I do feel the two of you guys, you Uganda and DCI, mnajuana.
Who and who?
And also there is a guy by the name Mike.
Exactly.
Mike.
Mike.
Oh my goodness.
Do you know Mike?
Nilikuambia aje? Mike. Hey.
Mike.
Wacha huyu Mike ni Maxwell. Au hujui hivyo?
Sir.
Huyu Mike ni Maxwell. I don't know kama uliwatch my show nikiwaambia ukweli about the DCI, the secret revelation. I even had to produce photos and videos of that DCI. DCI used to work as a shopkeeper back in Uganda. Unanipata? Kwenye Maxwell alikuwa anafanya kazi.
Wait a bit.
Yes. Si kama uliwatch my show.
DCI alikuwa shopkeeper.
DCI alikuwa shopkeeper.
Akenga.
Akenga. She was a shopkeeper pale Uganda back in the days. But hapo hivyo ndo walipatana na Maxwell.
Hapa things zinaonekana ni moto sana guys. First off, like this video. Yeah, like, like. Like, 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 like. 30 seconds. Like, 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 like. Like, like, yeah, like. Subscribe, subscribe now. Subscribe, yeah. Finya subscribe button. Finya. Because hapa ukweli sasa inaenda kujulikana. Finya subscribe. Finya, finya, tuko sawa? Umefinya notification, umefinya? Uko sawa? Notification umefinya? Subscribe button iko sawa? Thumbs up iko sawa? Umefinya like button? Thumbs up iko sawa? Tuko sawa? Tuendelee. Yuzi, Ugandan DCI on set.
Yes. Yeah.
On set.
Yes.
On set.
Acha akuje.
Wewe.
Akifika pia mimi nataka kumuona nimuulize maharagwe ilipanda ama bado iko?
Ha? Yuzi.
Kitu tutajua.
It feels nyinyi watu mnajuana nyinyi wote.
Who and who?
Nyinyi wote. Wewe Ugandan DCI, Doreen, Maxwell, Steve.
Mtu afanye kazi yake. Mtu afanye kazi yake. Mtu tunajuana kabisa ni Steve na Maxwell.
It
Those two people. Hao wengine wamekuja juzi wakatupata with good life. Hao ndio tu tunajuana vizuri. Shikanisheni dots, guys.
Huh?
Yeah.
Wewe. Wewe. Let's meet in a few. Wewe. In a few. Wewe. In a few. Wewe.